Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Na jambo lingine, leo ni siku ya watu kujitenga na roho za maneno walionenewa kwenye madhabahu.
And another announcement. Today is a special day that people are separating themselves from their words that were uttered when they were in one or another altar.
Kuna baadhi ya madhabahu ambazo zimenenea watu wengine mabaya,
There are some altars that have uttered evil words against some people,
ya kwamba hawatafanikiwa mahali popote watakapokwenda, hawatafanikiwa
that they will never be prosper anywhere they go, they will never be prospered,
sababu waliwafanya kama watumwa wao,
because they used them as their slaves.
walikamata nafsi zao.
They captured their souls.
Naomba nisome neno la Mungu wakati tunaenda kufanya ibada hiyo sasa.
The man of God would like to read the word of God as we are going to do that.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 31.
The book of Genesis chapter 31.
Na kuna baadhi ya watu wengi ambao ni washirika wetu maeneo mbalimbali walipo, wametuma pia fedha zao ambazo zitawakilishwa kwenye madhabahu, kwa maana tunapofanya maombi wakati huu basi wataunganishwa moja kwa moja, kwa sababu ni Mungu ameridhia, basi watakuwa wanatengwa na hii roho ya maneno.
We have our members of Vuka Jordan all over the world that have sent their offering to be disconnected from those altars and words. And as a man of God is here praying and ministering about that, they will also be free, and their offering going to be brought to the altar.
31 Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutaruka tena tutasoma tena. Hii ni habari ya Yakobo pamoja na Labani mjomba wake.
Genesis 31 verse 1 to 3, and we're going to jump. This is about Jacob and Laban, his uncle.
Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hukumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja na wewe. Na habari hii inaeleza jinsi ambavyo Yakobo alipokuwa anataka kuuawa na ndugu yake Esau kwa sababu ya uzaliwa wa kwanza. Habari hii mnaielewa. Ndiposa baadaye Yakobo akaambiwa na mama yake, nenda kwa kaka yangu ambao ni mjomba wako Laban.
This explains about Jacob when his brother wanted to kill him, and his mother instructed him to go to his uncle Laban.
Na alipofika huko alitumika muda mrefu,
And when he got there, he was serving his uncle for a long time.
akawa mtu mzima anayehitaji pia kuoa.
He became an adult and he wished to get married.
Na mjomba wake akamwambia, kama umempenda mmoja wa binamu zako, basi tafadhali watumikie kwa miaka 7,
And his uncle told him, if you have desire to take one of your cousins, you have to serve me for 7 years.
kwa sababu Yakobo hakuwa na mahari ya kulipa.
Because Jacob did not have a bride price to pay.
Kwa hiyo akatumika miaka 7 ili ampate Raheli, lakini mwisho alipomaliza miaka 7 akapewa Lea.
He served his uncle for 7 years to be given Rachel, but instead he was given Leah.
Na baadaye akaambiwa, bwana, huu ndio desturi yetu, kama unamtaka mdogo kabla ya mkubwa hawezekani, chukua huyu mdogo mkubwa, na kama unataka huyu mdogo tumika miaka mingine 7. Na Yakobo akafanya hivyo, akamaliza miaka hiyo 14 akitumika. Na baada ya hapo ndipo akamwambia, nitakupa ujira gani? Maana umenifanyia kazi zote. Ndipo akaanza kukubaliana kwamba mifugo yote itakayozaliwa yenye maraka maraka itakuwa ndio mshahara wako.
And after that, he served another 7 years to have the wife that he wished. And after that, the uncle asked him, what will I pay you? He said, now you have to take care of the animals, and all the animals that were born with marks, they'll belong to you.
Na kutoka hapo
And from then,
tunaona Yakobo akabarikiwa sana,
we see Jacob was blessed
mpaka watoto wa Yakobo wakaanza kumchukia
until the children of his uncle became envy towards him.
na wakaanza kumnena maneno mabaya
And they started speaking evil against this one
na kusema amechukua mali ya baba yetu.
by saying, he have taken all the wealthness of our father.
Na baba yake naye akakasirika,
And And his uncle also was angry.
Kwa hiyo akawa adui, mtu aliyekuwa kwenye familia moja akawa adui mkubwa kabisa kwenye hiyo familia.
The person that was in the family as a family member immediately be turned to an enemy on that family.
Tunaona Mungu anaingilia mstari wa 3, anawaambia Yakobo, Mungu akamtokea akamwambia Yakobo, rudi kwa baba zako.
We see God intervene in verse 3. God appeared to Jacob and told him, go back to your father's land.
Ndio maana kanisa ni mali ya Mungu.
That's why the church is a property of God.
Mungu huwa anaingiliaga kwa watoto wake aliowanunua kwa damu ya Yesu Kristo.
God always intervened to his children that he bought through the blood of Jesus Christ.
Pale watu wanapopata vita, watu wanaponenewa mabaya, watu wanapofanyiwa mabaya, Mungu huwa anawaondoa kuwapeleka madhabahu zingine.
Once people are having battles towards some places, God will take them out from that place to the other.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sasa wanapopelekwa watumishi hawapaswi kuwanenea watu maneno mabaya.
So once God brings people to the altar, the servants of God are not supposed to utter evil words against these people.
Kumbuka watumishi wameitwa kumwakilisha Mungu.
Remember, the servants of God were appointed to represent God.
Watu wawepo ama watu wawe wachache wawe wengi, wao wanamwakilisha Mungu, wanalisikia kusudi la Mungu.
Either people are alert or no, they're not, they're just there to represent God, to hear from Him for His people.
Kwa Mungu alipoona vita vimeinuka
So when God saw the battle have rise,
na akaona mtu huyu atauawa, Yakobo, akamwambia ondoka, rudi kwa baba zako.
and God saw Jacob going to be killed, he told him, get out of this home and go back to your father's house.
Yakobo akakubali kurudi.
And Jacob was willing to go back.
Ukisoma ule mstari wa 22 mpaka 24 inaeleza jinsi ambavyo sasa ameanza safari ya kurudi.
When you read verse 22 to 24, it explains when he started moving back to his father's.
Na habari hiyo ikasikika kwa Yakobo, kwa Laban.
And that news went all the way to Laban.
22 mpaka 24 anasema hata siku ya tatu Laban akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari, kwa sababu huyu mtu alikuwa tayari ana shari, anataka kwenda kumwangamiza. Lakini kwa sababu Mungu ndio alimwambia toka, Mungu ndio anamtetea. Mungu aliyekutoa mahali uliko, mahali popote, uwe hapa au hauko hapa, lakini kuna mahali ulinenewa mabaya, Mungu atakutetea, maadui watanyamazishwa kimya kutoka ibada ya leo.
It's God that's going to defend you. If he took you from where you are and today he brought you here or somewhere that you may be, it's God himself that's going to intervene and defend you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo kuna watu wamenenewa maneno mabaya
Because of that reason, there's people that were uttered evil words,
kwamba huyu hatakuwa lolote,
that this person will be nothing.
popote alipokwenda hatavuka.
Anywhere that this person went, he won't cross over.
Ni mradi tu chuki ya adui shetani imeingia ndani yao.
As long as the envy of the enemy have get into them,
Wanasema tutaona atafika wapi.
they say, we'll see where this person will get.
Mabaya yatawafuata.
Bad thing will follow this person.
Kila mahali mabaya yatakuwepo mpaka watarudi hapa.
Everywhere they go, bad things going to follow them until they return back here.
Na kila mtu aliyeunganishwa na madhabahu hii au aliyefika mahali hapa, hapa pana neema ya Mungu, utavushwa na Mungu.
And every person that God has brought them to this altar, at this altar there is a grace of God. God will help you to cross over.
Na ni saa ya Mungu kuliinua kanisa lake.
And it's a time of God to uplift his church.
Mungu anapotaka kuliinua kanisa lake,
When God wants to uplift his church,
anaondoa sababu zozote za mashtaka.
he removes all the reason of accusations.
Yesu alipokuwa anataka kwenda msalabani ili akashinde, ili awe mfalme juu ya wafalme na kila goti lipigwe mbele yake.
When Jesus faces the cross, for he can be King of kings, for every knee to bow before him.
Biblia inasema vitu vya mbinguni na vya duniani vinavyoonekana na visivyoonekana, ili yeye awe na mamlaka ya mwisho.
The Bible says, for the seen and unseen things, the heavens and the earth things, that he could have the last authority.
Kwanza alikaguliwa na baba yake.
First, he was checked by his father.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana,
That's why when you read the book of John,
Yesu anawaambia wanafunzi wake,
Jesus tells his disciples,
tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu, lakini hana kitu kwangu.
he says, see, the chief of the world is coming to me, but he have nothing against me.
Maana yake hana kitu cha kushika mimi nisifufuke.
That means he have nothing to hold me not to rise again.
Shetani anatumiaga njia mbalimbali ili kuwakamata watu kwenye ulimwengu wa roho, ili zile baraka ambazo Mungu alikusudia na familia zao zisiweze kuja kutokea.
Devil used a lot of tricks in the spiritual realm to capture people for the blessing that God intended to bless these people with their family not to reach them.
Ndio maana akamwambia hana kitu kwangu, maana yake hana mashtaka kwangu.
He said he had nothing against me. That means there is no accusation standing before.
Ndio maana Yesu alifufuka.
That's why Jesus raised again.
Leo utafufuliwa na Mungu.
Today you're going to be raised by Jesus, by God himself.
Njia zako hazitashikwa kutoka kwenye maombi ya leo ya kutengwa na maneno, ama unayeyajua au usiyoyajua, walioshika nafsi yako ama waliochezea nafsi yako, walioshika nyota yako ama walioharibu nyota yako. Kila kitu kitatengwa waziwazi kwa njia ya Yesu Kristo.
Everything going to be separated transparently today when the man of God is praying. Is as they capture your blessings or your star. Today you're going to be separated from all those things.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people have understand what the man of God is saying?
Kuna kitu naelewa kitu nasema?
Are you taking any point?
Amen.
Amen.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Maybe the man of God should tell us something else.
Moyo wako usijeruhike.
Do not be injured from your heart.
Moyo wako usijeruhike.
Do not be injured in your heart.
Mwambie jirani yako, moyo wako usijeruhike.
Tell your neighbor, let your heart not be injured.
Unapokuja kwenye madhabahu ya ibada kama leo, hata kama umetendewa mambo makubwa mabaya kiasi gani, umechafuliwa kiasi gani, moyo wako uwe na amani, usijeruhike.
As you come to the devotion of this one today, it doesn't matter how bad and big things that you're going through. Allow your heart not to be grieving, but to rejoice in Christ.
Ndipo fumba na kufumbua kama vile wingu linalofunika anga,
It then, by closing eyes or opening, like how the cloud covered the heavens, isn't God going to cover you today?
ndipo Mungu atakufunika leo. Na Mungu anapokufunika atakupa ufahamu uliokuwa umevurugwa na maadui.
And once God is covering you today, He's going to give you back the awareness, the understanding that the enemy destroyed.
Ufahamu ni hali ya uelewa, akili ya rohoni.
The understanding is a way of understanding spiritual things.
Ndipo utajua ya kwamba watu wakoje rohoni
Then you will understand that how our people are in spirit and what they're saying in their mouths.
na midomoni wanaongea nini. Umeelewa kitu nasema?
Are you listening this?
Ukiwa na amani ya Kristo na huna mashtaka mbele za Mungu, hata kama wao wana mashtaka, utapata ufahamu wa rohoni.
Once you have the peace of Christ and you have no accusation before God, even if they have accusations, you're going to get the spiritual awareness.
Biblia inaniambia roho ya kupambanua roho.
As the Bible says, the spirit to distinguish as a spirit.
Ndipo utaelewa watu wakoje rohoni
And then you're going to understand people in their hearts and what it comes out of their mouth.
na wanaongea nini midomoni. Sio kila mtu anaongea mdomoni ndivyo alivyo rohoni.
It's not everyone that speaks from the mouth is the same way he is in the heart.
Kuna watu wanaongea midomoni vizuri, lakini rohoni hawako jinsi walivyo.
There are people that speak very well in their mouths, but in their heart is different.
Nenda muulize Yakobo, atakwambia wana wa Labani walivyokuwa wanaweza kumchekea mdomoni, lakini rohoni wanatamani kumuua pamoja na babao wameweka kikao. Ndipo Mungu atakupa ufahamu kutoka leo utakapojitenga na hii sadaka, utawaelewa watu rohoni na watajua hata kama midomoni wanaongea nini, hawatakudanganya.
God going to help you like he helped Jacob to understand. Though the sons of his uncle were smiling, but inside of them, they were envy. They wanted to kill him. By this prayer today, after being separated, you're going to understand people spiritually and physically.
Angalizo,
An alert.
unaweza ukawa Mkristo na watu
You may be a Christian and the people kill you.
wakakuua kama walivyomuua Habili.
They can kill you like how Cain were killed.
Kaini alimuua Habili,
How Cain were killed by Abel.
na wakati Habili alikuwa ni mtu anayempendeza Mungu, ana Mungu, lakini hana ufahamu wa rohoni,
He did not understand people's minds spiritually.
hana nguvu ya kupambanua roho iliyoko ndani ya mtu mwingine.
He did not have power to understand the spirit that can be in someone's heart.
Ndio maana anadanganywa na maneno matamu, twende nisindikize, kumbe mtu anakwenda kumuua.
That's why he was deceived. He was told by his brother, escort me, but that person was going to kill him.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Ndio maana watakatifu, watu wengi wazuri waliuawa,
That's why the holy is a sense one. Good people were killed.
hata kama wajafa kimwili,
Even though they did not die physically,
lakini roho zao ziliuawa, wakatenganishwa na ufalme wa Mungu. Connection ile ya kimungu mbinguni hawaipati tena, ijapokuwa wanampenda Mungu.
though they love God, but that connection between them and God were killed.
Spiritually.
Leo itarudishwa kwako.
Today it's going to be restored back to you.
Leo itarudishwa kwako.
Today it's going to be restored back to you.
Na itakuwa sababu ya kukaa ukiwa na amani na baraka zikikufuatilia.
And it's going to be the reason, the beginning of your peace and the blessing to follow you.
Nataka nikwambie, vipate vitu vya Mungu,
I want to tell you, get the things that comes from God.
ndipo vitu vingine vya kibinadamu vitakufuata kama baraka, amani, ulinzi, nguvu, kibali.
Then other things will follow like peace, blessings, power, and healthness.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening and God bless you.
Asante sana.
Thank you so much.
Naomba na yale majina ya watakatifu waliotoa sadaka zao yaletwe hapa kwenye madhabahu tafadhali.
With the names of the members of the church,
Orodha ya majina yale waliotoa sadaka zao kwa njia ya mtandao, kwa njia ya benki, majina yao yameandikwa, yatakuwepo hapa madhabahuni kama ambavyo na wewe unakuja na sadaka yako hapa madhabahuni.
we have the list of the name. The list of their name going to be brought here to the altar together as how you're going to step forward with your offering.
Alafu anza kuja taratibu wakati watumishi wanaimba kule madhabahu.
And please step forward as the singers are leading us one song.
Kumbuka hii ni ibada ya Mungu mwenyewe ameridhia.
Remember, this is a devotion. God have given it a favor.
Na ukifika kwenye hii madhabahu utaanza kuona nguvu zake zinaanza kushuka taratibu kutuhudumia.
And once you step forward on this altar, you're going to see his power descending. The word of God says
Katika kitabu cha Mathayo asema, pando asilolipanda baba yangu litang'olewa.
in the book of Matthew, he said, every seed that my father did not plant will be uprooted.
Pando asilolipanda Mungu.
Any seed that God did not plant,
Neno lolote lililotoka kwenye vinywa vya watu ambalo Mungu hakuliruhusu
any word that came out of people's mouths that God did not allow,
likafungulia mlango mbaya wa adui kwa kanisa,
and opened the bad interest for the enemy to the church,
kwa wana wa Mungu waliopo na ambao hawapo.
to the children of God, the one in here and the one that are not here.
Kuna watu walifungwa na madhabahu ambazo watu waliacha njia za Mungu.
There are people that have been chained by the bad altars of the people that left God.
Wengine wamefungwa nafsi zao,
Others that their souls have been chained.
wengine wakawatamkia mauti
Others were uttered death.
ili watu wafe waseme ya kwamba Mungu alisema.
So people can die and they can say, God said.
Wanawanenea mabaya,
They speak evil
alafu wanaenda kutangaza kwenye madhabahu zao,
and they go and proclaim to the altars.
wanasema kwamba mtaona kwa fulani kitu kitakachotokea,
They say, you shall see to this person what will happen, because God have told me.
maana Mungu ameniambia. Ikitokea ajali, tokea mtu akafa, tokea mtu akafilisika,
If it comes accidents and someone dies, somebody goes bankrupt,
wanasema si unaona Mungu aliniambia.
he say, you see, God told me.
Kumbe wanaharibu njia za wana wa Mungu,
But they have been destroyed, the ways of the children of God.
wanajiunganisha na mlango wa kuzimu,
They connect themselves to the interests of hell.
wanalitumia jina la Yesu.
They use the name of Jesus.
Watu wa Mungu wengi wameumizwa mioyo namna hii.
A lot of children of God have been hurt that way.
Watu wengi wamefarakanishwa ndoa zao namna hiyo.
A lot of marriage have gone conflict because of that.
Wengine wameambiwa mume wako si mapenzi ya Mungu, si makusudi ya Mungu.
Some they were told your husband is not the purpose of God.
Wakati mume na mke wana watoto zaidi ya moja, watatu, wanne, watano.
When that marriage have children, more than even 4 to 3 to 5 children.
Alafu leo mtu anasema si mapenzi ya Mungu.
And today they say it's not the purpose of God.
Ni mlango wa adui kufarakanisha ndoa.
It's an interest of the enemy to bring conflict to the marriage.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 7 na ule mstari kuanzia wa 10 nasema, kwa wale waliokwisha kuoana, hapa nawaagiza wala si mimi, Paulo anaandika, ila ni Bwana, mtu asimwache mkewe wala mtu asimwache mumewe, hata kama mume wake hajaokoka, hata mume wake kama hajaamini.
In the First Corinthians chapter 7 verse 10, it says, this is Apostle Paul was writing this for the church. For a man and a woman should not separate.
Wengine wametenganishwa na watoto wao.
Some they were separated by their children.
Wengine wameombea watoto wa watu wengine mabaya, ili yapatikane mabaya waonekane ndio utumishi unafanya kazi.
Some they prayed bad prayer to the children of some people for bad things to happen, for them to be known that they are servants of God.
Kwa hiyo watu wakabaki na maumivu, hawajui wafanye nini.
So people remain with the pain and they don't know what to do.
Watumishi walioacha njia wanajifunika kama watumishi wa Mungu,
And this servant that left the way of God, they cover themselves as if they're servants of God, but cursing the children of God.
lakini wakilaani wana wa Mungu kwa sababu tu hawajaenda sawasawa na wanavyotaka wao.
Only Just because these people of God did not follow what they want.
Wengine waliita makongamano ya wanawake,
Some they called women assemblies.
lakini njia zao kwenda kukamata nafsi za watu.
But their purpose was to go and capture their souls.
Na kutoka hapo ndoa zimeleta shida.
And from then marriage have been having problems.
Toka hapo wamewatenganisha na watoto.
They disconnect them with their children.
Bwana anashuka na nguvu zake.
God is descending with his power.
Na kila mtu aliyeshikilia sadaka yake.
And whoever that is holding his offering,
Sadaka inawakilisha moyo wa mtu.
offering represents the heart of a person.
Maneno ulionenewa, mashtaka waliokushtaki, wakafungulia mlango wa majini na mapepo kutesa ndoa za watu, kutesa familia za watu, kutesa uchumi wa watu.
The word that was uttered against you, accusations that accused you with, they release demons to torture families, to torture economy of people, to torture children of people.
Na wengine wakaenda mbali zaidi,
And there's some they did even worse.
wakachukua sadaka wakaenda kwa waganga,
They took an offering and they went to the witch doctors.
wakaenda kuwafunga ile familia
They went and bind that family.
walipoona maendeleo yao.
When they saw the progress of that family.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
But the authority of the name of Jesus Christ, every kingdom of witchcraft
ufalme wote wa kiganga uliohusika juu ya wana wa Mungu,
that was involved in the children of God,
nguvu yoyote ya kuseparate familia,
every power to separate families, in Jesus Christ's name, I destroy that power.
katika jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo roho. Kila neno uliotamkiwa kinyume na mapenzi ya Mungu
Every word that you were uttered against the will of God,
na watumishi walioacha njia,
by the servants that left their way,
walioacha njia ya Yesu Kristo, maneno hayo ambayo hayakutoka kwa Mungu aliye hai,
that they left the way of Jesus Christ, those words that did not come from the living God, in Jesus Christ's name, I destroy that interest of words.
kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo mlango wa maneno, naharibu hiyo nguvu ya maneno.
I destroy that power of words.
Hayo maneno nayafuta kwenye ulimwengu wa roho,
I delete all words in the spiritual realm.
nayafuta katika maisha yako, nayafuta kwenye kizazi chako, nayafuta.
I delete it from your life. I delete it from your family. I delete it.
Wengine walitishiwa mpaka watoe fedha kasia,
Others were threatened until they give money to that child.
wengine walinyang'anywa vitu vyao
Others, their things were taken away from them.
wakiambiwa Mungu amesema, lakini wao hawajasikia Mungu akiwaambia ili watoe.
They were told God have said. But they did not hear the voice of God for them to give.
Nasema hiyo roho ya kuiba, kuchinja na kuharibu kwa wana wa Mungu
That spirit to kill, destroy for the children of God, to be destroyed from this moment.
iharibike kutoka sasa. Nasema haribike kutoka sasa.
I say be destroyed from this moment.
Ile roho ya mahangaiko walioifungulia mlango kwako, naharibu hiyo roho ya mahangaiko, naharibu hiyo roho ya misiba, naharibu hiyo roho ya mauti.
That spirit of wandering around, that they open that door to you. I destroy that power of wandering. I destroy the power of grieving. I destroy the power of death.
Mauti.
Death.
Wengine wamepewa vyakula wakavinenea maneno mabaya, ikawa mauti kwenye matumbo yao.
Others were fed food. They were uttered by food, bad words of that food. It became death to their stomachs.
Wewe mauti uliokaa kwenye kizazi, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye ufahamu, kwa jina la Yesu Kristo, achilia kanisa la Kristo, achilia watu wa Mungu aliye hai kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You death that's sitting on the womb, that's sitting on the stomach, sitting on the awareness. In Jesus Christ's name, let go the church of Christ. Let go the children of God. By the authority of the name of Jesus, I destroy that interest of death.
Naharibu hiyo milango ya mauti, na yafuta hayo maneno waliyoyatamka kwa damu ya agano, kwa damu ya agano,
I delete all the word that they uttered. By the blood of the vow. By the blood of the vow.
damu ya milele, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
The blood of forever blood. The blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ.
Nafuta hati ya mashtaka waliokushtaki kwa jina la Yesu.
I delete all the accusation that accused you. In Jesus' name.
Kuna watu wengine hapa
There are some people here.
ninaona simba, lakini sio simba wa Yuda.
The man of God see a lion, but it's not the lion of Judah.
Nisikilize kwa makini.
Listen this carefully.
Walipokulaani wakakunenea maneno magumu, wakafungulia mlango mbaya kwenye ulimwengu wa roho.
When they cast you, they speak evil words against you. They open very, very bad door to the spiritual realm.
Halafu ninamuona simba, lakini sio simba wa Yuda, ni yule simba aliyeandikwa kwenye waraka wa Petro
And the man of God see a lion, but it's not the lion of Judah. It's that lion that is written in the book of Peter that he says,
ambao nasema shetani kama simba angurumaye
it say, a lion, the devil like a lion who roars.
hutafuta mtu apate kummeza.
He's seeking for a person to swallow.
Ninaona wakati mmesimama hapa,
I see as you're standing at this place,
ninaona visimba vidogo vidogo vimesimama vinawatishia watu nyuma yao,
the man of God sees small, small lion is behind people to threat their lives.
wamekamata na mawazo yao.
They have captured even their thoughts.
Ninaona amwambia Mungu, wewe si ni simba wa Yuda?
That's why saying God, he was a lion of Judah.
Akaniambia hapana, huyu ni shetani amekuja kwa matisho kama simba.
This is devil came to threat like a lion.
Na mlango huu ulifunguliwa na watu walioacha njia, waliowalaani watoto wangu,
And this door was opened by the people that left the way and cursed my children.
waliowatamkia maneno mabaya kanisa langu,
They spoke bad word against my church.
wakajiweka kwenye nafasi ambayo Mungu mimi sikuwaruhusu wajiweke hiyo nafasi.
They placed themselves to the position that God did not place them.
Wakisema Mungu amesema, lakini wakawaumiza watoto wangu.
They say, God have said, but they've hurt my children.
Kwa hiyo wakaruhusu kwenye ulimwengu wa roho, shetani anakuja nyuma yao kuja kumiliki maisha yao, kumiliki watoto wao, kumiliki hatua zao. Ndio maana wanaona kama simba wamesimama nyuma yao. Huyu ni shetani. Bwana anaambia mkemee aondoke.
God is telling the man of God to rebuke the devil behind the people of God.
Bwana amenipa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
God have given the man of God the power and authority to step on the snake, scorpion, and the power of the enemy.
Hivyo ninakuamuru wewe kuzimu, huo mlango kwa jina la Yesu uliofunguliwa na watu walioacha njia
So I command you, Hades, that door that was opened by the people left the way of God, only to torment the church of Christ, by the authority of the name of Jesus Christ.
ili kulitesa kanisa la Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuamuru wewe shetani uliokuja kama simba angurumaye,
I command you, devil that came like a lion who roared, by the authority of the name of Jesus, I punish you and go behind the people.
kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupiga, rudi nyuma, rudi, nenda kuzimu.
Go back to Hades.
Achilia kundi la Mungu, achilia watu wa Mungu, na kukemea kwenye njia zao, na kukemea kwenye maisha yao, na kukemea kwenye nyumba zao.
Let go of the people of God. Let go of the people of God. I rebuke you from their ways. I rebuke you from their lives. I rebuke you from their houses.
Mauti ondoka, laana ondoka, kila misiba ondoka, usirudi tena juu yao kwa jina la Yesu.
Death disappear. Curse, get out. Every grieving, get out. Do not come back ever upon them. In Jesus' name.
Nalikabidhi kanisa mikononi mwako e Bwana,
I submit the church to your hands, O Lord.
na waachilia mikononi mwako.
I release them to your hand.
Laana isiyokuwa na sababu haipigi mtu,
A curse with no reason does not punish a person.
nairudisha hiyo laana kwao walioitamka,
I send back to the people that sent the curse
mpaka watakapoziungama dhambi zao kwako Bwana Yesu.
until they confess their sin before you, Jesus.
Na kanisa lako nalitakasa kwa damu ya Yesu,
And I sanctify your church by your blood.
na nafuta kumbukumbu ya maneno yote na kila matamko yaliyotamkwa yasirudi tena.
And I delete all the memory and the bad words that were uttered not to come back.
Naachilia kustawi kwao, naachilia kuinuliwa kwao, naachilia heshima yao, naachilia kibali chako, naachilia wakastawi, naachilia miaka mitimilifu, naachilia mafanikio ya huduma zao, mafanikio ya uzao wao, za kazi zao, biashara zao, maisha yao, kutoka na kuingia kwao, na waweka huru katika jina la Yesu Kristo.
I release their strife. I release their elevation. I release their honor. I release your favor. I release them to go and strive. I release the complete years. I release for their workplace, for their businesses, their life. As I go in and out, I set them free in Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.